Naambia Buju tumepigiana simu nini? Anaambia hatujapigiana simu wala nini, Mungu tukatukutanisha leo.
Mm.
Da, Manikadiole unaona ndugu yako sasa hivi yuko Captain Clip Wazizi. Sasa hivi wizi katulia, hata kuja huku Belleville aji kwangu. Nikamwambia vizuri sana. Na anaambia ndugu yangu. Anaambia toa unga, tunakwenda hai na vijiwe, tunakuja loo na msharafu.
Mm.
Naona Babu Sefu, mimi kweli nikatoa gramu 10.
Mm.
Na yeye ana miezi mitatu, yani ile miezi ya duara duara ile mitatu ile, naomba tukaanza kukata vijiwe pale chini, tumekaa kata vijiwe, kata vijiwe.
Mm.
Naeka kijiwe kwenye kibomba kile tube ile ya hospitali, piga na lighter.
Mm.
Kimaliza na kichoma chengine. Kishaona tayari macho yale yameshaanza kutoka ile kinoma noma, nachukua msharafu naweka kwenye foili, napiga bati. Hiyo Babu Sefu mpaka saa 2 hakuna alolala, saa 2 asubuhi.
Usiku jicho nyanya, lakini limetoka
Jiki noma noma, jicho limetoka kama ngumi. Yaani ile picha nikimwangalia yule Buju ndo najiona mimi. Na yeye ananiangalia hivi, yani hatuongei, tumekaa kama mabundi. Yaani tulikwenda mpaka tukawa tumewekeana vichwa hivi. Yaani yeye kaka ananiegemea mimi na mimi unga uko hapa katikati.
ubogee,
Da, saa 2 hiyo naomba Buju vipi?
mnatamani muombe
Ananiambia kumekucha. Yaani si wenyewe pia alikuwa hatujui kama kumekucha.
nakucha.
Ananiambia Manikadiole kumekucha ndugu yangu.
Mm.
Bwana Kunjani, hebu kaangalie gari hapo nje. Kunjani ndo anateremka na kwenda kuangalia gari ile ya Bunju, anaikuta iko ya Buju iko nje.
Mm.
Sasa Manikadiole unaniambiaje? Naambia unaniambiaje wewe? Mimi sasa hivi ujue nakaribia wiki ya pili nakwenda, sijakwenda kwa ndugu zangu wa Kihindi.
Mm.
Umeharibu nini Manikadiole? Manake wewe uchelewi kuharibu. Naambia wala mimi sijaharibu. Mimi fresh tu. Sijaharibu hata kidogo. Kweli hujaharibu? Naambia sijaharibu. Sasa unajisikia vipi maisha kama haya rafiki yangu? Ulikuwa na sehemu yako unalala unaishi. Sasa hivi wewe unakwenda road wewe. Sasa vile akiongea na mimi vile sasa hivi wewe unakwenda road, anamwangalia Kunjani.
Mm.
Kunjani anamkonyeza, anamwambia uenda road wewe sasa hivi.
Ah, anampa signal anafanya hivyo yani ili
Sasa ndio yule Bunju anamwambia wewe unaenda road Manikadiole, anamwambia sasa nifanye nini ndugu yangu? Bunju huja kutana naye siku ngapi? Anamwambia nina wiki ya pili sasa hivi. Bwana ndugu yangu mimi nikikuangalia naona jela unaitafuta.
mm.
Tunakumbuka ulikwenda jela tukakutana jela. Yaani mimi nikikuangalia naona jela unaitafuta. Sasa hivi kwanza mimi nimetulia. Stock ya maspare nilokuwa nayo, yani sasa hivi nimetulia, sifanyi wizi.
Mm, naweza kakaa mwaka mzima
Na kweli Babu Sefu ana mispare humo. Epistoni sijui maneno ya gia sijui mazagazi. Yaani kibao ndani ya duka.
vitu kibao.
Mpaka kaeka watoto wa kike wakikaa hadi kuuza. Ananiambia mimi sasa hivi na wakili ujue Manikadiole. Ni mtu akija kunipa kesi za kipumbavu pumbavu haniwezi. Nimeweka wakili.
Mm.
Nikamwambia sasa unasemaje leo? Anambia twende dukani sasa leo ukaone. Sasa Kunja ni aamini kwamba yule Buju ana duka la spare. Anambia twenzetu ni wote bwana.
Mm, pamoja.
Nikamwambia kaa nyuma huko twenzetu saa 2. Unaambiwa mpaka Belleville kwa Buju. Mpaka Belleville pia wengine wanakuta watoto wa kikaladi wale wamefungua duka. Anambia Manikadiole, hebu chukua ile buku hilo hapo. Hebu angalia hizo spare zilizokuwa humu ndani. Kweli anajibuku kama hivi.
Mm.
Kila unachotaka Babu Sefu kimeandikwa mule ndani kama kipo.
Ndani.
Wewe ukija ukisema sijui nataka jino la nini, kifunua tu hivyo anajua kwamba hili liko sehemu fulani.
Mm.
Bwana kajipanga Babu Sefu mtoto. Nikamwambia Sabuju unaniambiaje ndugu yangu? Bwana Manikadiole, mimi ninachokuomba rudi kwa ndugu yako yule kule wa Kiislamu.
Mm.
Rudi kule. Rudi kwa kaya. Kwanza sasa hivi umekongoroka kama baskeli fupa vile.
Kama Phoenix,
Lokuwa halina mabamba. Yaani umekongoroka kila sehemu ndugu yangu. Yaani unga umekumaliza kinoma noma. Yaani mtu anayekujua mwingine yani kwa hizo siku za nyuma sasa hivi yani anaweza asikujue. Na hiyo Sefu umekongoroka, alafu hizo rasta sasa zimeteremka huko, lakini nimekongoroka kila sehemu.
kama mwathirika ulivyokuwa,
Yaani yule mwenyewe nikitembea najiona mwepesi.
vyuma vinasagika vyenyewe kwa vyenyewe.
Yaani yule kama mtu yani anaamua vile anivae kwenye mwili, ananitupa huko.
Sema vile kitu cha kwanza ninachotoa mimi natoa bunduki.
Umekuwa kama ngulego sasa.
Sasa mtu akiniona hivi anajishtuki, ah, huyu alivyo hivi si kama kichaa huyu na kashashika bunduki. Yaani mkijaribu huyo anakuua kweli.
Mm.
Basi Mungu vile kule nikamwambia Buji, hichi unachokisema kitu cha kweli sana, lakini sasa sikiliza. Mimi kuna mtu nataka unipeleke kwake.
Mm.
Huyu mtu wewe utakwenda kufanya nini huko? Mimi naambia wewe nipeleke, kuna mtu shehe wangu mimi nataka akanipigie dua. Shehe wako akupigie dua eh.
Mm. Mhm.
Huyu shehe wako anakaa wapi? Mimi nikamwambia huyu shehe wangu anakaa Filipi. Shona Babu Sefu.
Mm.
Nikamwambia mimi shehe wangu anakaa Filipi eh.
Filipi.
Kwa hiyo twende sasa hivi, nikamwambia twende zetu. Lakini Ukunjani twende tukamwache Woodstock alafu twende zetu Filipi.
Mm.
Kweli Buju akanichukua bwana, akanisikiliza Babu Sefu.
Eh.
Akampeleka Kunjani mpaka Woodstock kwake.
Woodstock.
Katoka pale tukaenda zetu Filipi. Piu, nikamlegeza legeza mpaka kwa mzee, kwa Mr. Jalali.
Mm.
Naambia sasa hapa ndo kwa shehe wangu nyumba hii. Anambia huyu shehe mbongo na anambia ukaladi. Saa 4:30 hivi asubuhi kweli pia mpaka pale mimi nikashuka mimi mwenyewe nikafungua geti, akaingiza gari uani. Kenda mpaka pale nikamgongea kengele Mr. Jalali. Mr. Jalali namsikia mwenyewe huko ndani. Kwanza anaanza kusemea huko ndani, huko anatukana, huko anakuja.
Mm.
Mpaka akafungua mlango. Niangalia hivi. Akaniangalia. Niambia Abdul, you are sick? Eti ananiuliza mimi, Abdul, wewe mgonjwa? Nikamwambia so I'm not sick Mr. Jalal. Anambia Abdul, now you become like evil now. The way I see you, you become evil. Yani kwamba yani anavyoniona mimi yani nimekuwa shetani sio bure.
Mm. Shetani si bure.
Nikamwambia Mr. Jalali, I'm got many things to talk to you. You want to talk to me Abdul? Naambia yeah. Anambia okay. Kenda akatoa viti vya kukunjua, tukawa tumekaa bwana. Kaambia Mr. Jalal, you know I'm Muslim believer. For now, this months ago, there is many things happening and bad things to me. Anambia how it is bad, bad, bad. Namwambia mbaya. Anambia how I'm going to believe is bad thing happen. Nikaona huyu ngoja nimuonyeshe ili amini. Babu Sefu. Nikazama nikamtolea mkwaju. Nikaweka juu ya meza. Kama hicho kimeza kidogo nikaweka ule mkwaju.
Mm.
Mr. Jalal mambo alisogeza kiti kile nyuma kwanza. Kaa sawa kidogo.
Najua he,
Anambia Abdul, now you carry the gun. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Abdul, now you carry the gun in Cape Town.
ashangaa yani. Kama umepata gani hapa South Africa?
And the way I saw you, you already waste the soul of people. Anaambia kwa ninavyokuona wewe tayari wewe ushapoteza roho za watu. Abdul, what is problem on you? That the day I meet you, you told me when the Namso shop, you work for the Namso Mr. Lee, Omar. Nikamwambia, yeah, I used to work, but his work is finished. Ananiambia, so what do you want to me? Naambia, Mr. Jalal, I want you, man, to read the Quran for me. Allah, he making easy for me, Allah subhanahu wa ta'ala.
Wataala.
Anambia, Abdul, do you think the good things now? Of course you know what the thing bad is coming to you. Anaambia kwa sababu wewe unajua vitu vibaya vinakuja kwako.
Nataka dua
Akanambia Abdul, if you want me to do it for me, so today you must tell him your brother to go on. And then me I'll make dua for you night time, not this time. And then you know where is your room you was sleeping. You can go to sleeping there. Ni Babu Sefu aliponiambia vile, nikaona da, huyu Mr. Jalali ataka kaniletee wazee nini.
Na wale jamaa ndugu zako kina nani wako nao bado walikupeleka?
Buju yupo pale pale. Yule Kunjani nimemwacha Woodstock, tumeenda watu wawili tu pale na gari.
Buju yuko pale pale, ananiambia sasa huyu ndugu yako aende, alafu wewe ukae hapa hapa mpaka usiku, mimi nitakufanyia dua. Lakini ananiambia wewe mwenyewe unajua chumba ulichokuwa unalala, wende ukapumzike. Hiyo Bab Seif, si unajua nimeshinda usiku kucha navuta manyungu, yaani na yumba yumba kama vile mnazi unavyopigwa na upepo.
Mm.
Alafu sijatia chochote yani tokele jana ile asubuhi tumekwenda kule sijatia chochote ndani ya tumbo.
Mm. Ndani ya tumbo.
Yaani nayumba vile. Ananiambia uende ukalale. Nikamwambia Buju, wewe unamsikia bwana anavyosema shehe. Ananiambia sasa mimi nakuacha maana Kajole. Nikamwambia wewe niache tu. Nikaenda nikamfungulia geti, huyo akatoka na gari. Kafunga ile geti. Yaani narudi pale Mr. Jalali kisha kunja kunja viti vyo.
Yote.
Kishaingia navyo ndani.
Bastola lako?
Mimi nayo mwenyewe.
Mm.
Basi unaambiwa mimi nikaingia katika ile chumba nilichokuwa nalala mimi zamani.
Geto.
Ingia kule kweli nakuta kitanda kiko vile vile kizuri. Nikajitupa pale kitandani Bab Seif. Naambiwa ile ilikuwa saa 4 asubuhi. Nakuja kushtuka saa 2 usiku. Mr. Jalali kaja akanishtua, akaniletea na chakula. Kuna chakula kimoja anapenda sana kupika inaitwa aklin. Yaani ni pilau kama pilau lakini inachanganywa vile vidude vikunde vya kijani vile vichoroko vile.
Mm. Mm.
Inachanganywa mule ndio inaita aklin. Anambia Abdul, you can eat now. And you wake up now. And you must go to make namaz. Yani make namaz yani kutia uzu.
Uzo
Kweli nikagonga pale nikagonga. Mimi hiyo muda wote ni mumle ndani naona Mr. Jalali leo anataka kuniletea wazee nini? Kwa nini kanipa muda mrefu eh?
mrefu
Kumbe kenda zake huko kafanya mambo yake nini ndo karudi ule usiku. Kweli ananiambia Abdul, you already eat, you already make namaz. Anambia yeah. Anambia come inside. Ananiita ndani kwa that you have.
ndani kwake.